Tunaendelea. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha, mbunge wa Serengeti, sasa aulize swali lake.
Wilaya ya Serengeti ni wilaya yenye mbuga kubwa ya wanyama inayotambulika duniani na kupokea watalii wengi, lakini imekuwa kama kisiwa kwa kusahaulika, kuunganishwa na barabara ya lami itokayo makutano ya Musoma mpaka Mto wa Mbu. Je, ni lini barabara hiyo ya kiwango cha lami ya Musoma Mugumu mpaka Mto wa Mbu itakamilika? Swali hili linaendelea kutolewa majibu na Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha, mbunge wa jimbo la Serengeti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Makutano Nata Mugumu Loliondo hadi Mto wa Mbu ina jumla ya kilomita 452. Kati ya hizo kilomita 192 zipo upande wa mkoa wa Mara na kilomita 260 upande wa mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Naibu Spika, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami barabara ya kuanzia Makutano Nata Mugumu Loliondo hadi Mto wa Mbu kilomita 452 umekamilika. Aidha, ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami unatekelezwa kwa awamu kutegemea na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, awamu ya kwanza ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara hii ulianza kutekelezwa kuanzia Makutano hadi Sanzate kilomita 50 mwezi Oktoba 2013 na unaendelea. Aidha, ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya barabara iliyobaki ya Sanzate Nata Mugumu kilomita 75 na Loliondo hadi Mto wa Mbu kilomita 213 utatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Chacha, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ya Makutano Mugumu Mto Mbu imetengewa fedha kuanzia mwaka 2012-13 ili kujenga kilomita 50 kuanzia Makutano mpaka Sanzate. Ninavyoongea tangu 2013, hii ni 2016, hata kilomita moja ya lami haijawahi kukamilika. Sasa kama kuanzia 2013 mpaka sasa ni miaka mitano, kilomita 50 haijakamilika.
Mheshimiwa Chacha, naomba uulize swali.
So niache wala niulize swali.
Naomba uulize swali. Naomba uulize swali la nyongeza.
Si niache niulize swali.
Uliza swali Mheshimiwa Chacha.
Niache niulize swali basi.
Mheshimiwa Chacha, usibishane kwa sababu hapo unachangia badala ya kuuliza swali.
Miaka mitano, miaka mitano. Sawa, nisikilize basi mheshimiwa.
Uliza swali la nyongeza na linapaswa kuwa fupi tafadhali. Uliza swali la nyongeza fupi.
Miaka mitano kilomita 50 haijakamilika. Ukicross multiplication it will take 45 years kukamilisha kilomita 452. Sasa swali, nataka Mheshimiwa Waziri awaambie wananchi wa Serengeti ni lini watakamilisha ujenzi wa lami kuanzia Makutano mpaka Mto Mbu. Swali la pili, ninavyoongea sasa hivi hakuna mawasiliano kwenye hii barabara, imekatika. Daraja la Mtorobana limekatika. Serikali iko tayari kujikomiti sasa hivi kupeleka hela zikajenge yale madaraja ambayo yamebomoka?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha, mbunge wa Serengeti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha kwa kusimamia kwa ukamilifu ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imekusudia na imeweka barabara hii katika ilani yake na tunaanza kuitekeleza kwa mwaka huu ujao wa fedha Ukiacha kile ambacho kimeshafanyika katika kipindi kilichopita. Mwaka ujao wa fedha, bajeti yetu itakapofika, Mheshimiwa Bunge, naomba muikubali ili tuweze kutekeleza ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Katika barabara hii bilioni 12 tumezitenga kwa ajili ya kujenga kipande hiki anachokiongea, na bilioni 8 tumeitenga kwa ajili ya kujenga upande wa pili wa Arusha ambayo nimeiongelea.